Naam, turudi kule aliko mwenzetu Ben Kirui katika ukumbi wa Bomas ambapo kuna kikao cha faragha na usimamizi wa IEBC ukiwa unazungumza na wawakilishi wa waniaji urais hapa nchini Kenya. Ben Kirui, pole kwa itilafu ile hapo awali, tufahamishe mengi kuhusiana na taarifa ambazo labda unazo umezipata kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na yale ambayo ndio masuala tata yanajadiliwa katika kikao cha leo.
Naam, Rashid, tukirejea ni kwamba bado mkutano huo ni wa faragha na zile taarifa nyepesi nyepesi kile ambacho tumeweza kunusa hadi sasa ni kwamba wawakilishi wa wagombea urais wanasema kwamba hasa upande wa Kenya Kwanza ambao unawakilishwa na mbunge wa Uasin Gishu Gladys Shollei, wakisema kwamba wanataka kuhakikishiwa kwamba wale maafisa wa polisi ambao watakuwa katika vituo vya kupigia kura watakuwa wanapokea ama watakuwa wana iwe tu ni wale wenye watakuwa wameajiriwa na tume ya IEBC na wasiweze ama kazi yao isiweze kuhitilafiwa na Matiang'i, na wakisema kwamba wanataka kuhakikishiwa kwamba pia kutakuwa na usalama wa kutosha. Tayari mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua alikuwepo hapa kuwakilisha Azimio la Umoja akisema kwamba kile ambacho kimewasilishwa tayari na IEBC wameridhishwa nacho. Kwa hivyo tunasubiri ili mkutano huu wa faragha utakapokamilika tuweze kujua ni maswala yepi yamejadiliwa, na pia vile vile nilikuwa ni uchapishaji wa zile fomu za matokeo za form 34A na form 34B ndicho kilikuwa kimeibua wasiwasi wagombea wa urais wa pande zote wakisema kwamba wanataka hilo liweze kujadiliwa kwa undani na kuwe na uwazi. Hivi tunasubiri itakapokamilika tutajua kile ambacho kimejiri mle ndani. Rashid.
Naam, asante sana Ben Kirui, kwa kweli najua Wakenya wote wanasubiri, maanake hivi karibuni majuma mawili kumekuwa na tetesi nyingi tu na ufafanuzi ambao unahitajika kutokana na ndugu zetu wa IEBC, na imani kwamba wawakilishi wamepeleka hoja zote za kimsingi kwamba kutoka hapo atakuwa ameafikiwa, yataondoa tofauti zilizopo na Wakenya kusubiri uchaguzi wao ikiwa ni siku 10 tu peke yake zimesalia. Mtazamaji, sio hayo peke yake, tuna mengi zaidi katika taarifa zetu kuu. Wewe fanya unachokifanya, lakini